Uhali gani? Karibu tena katika YouTube chaneli yetu. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, basi tunaomba sapoti yako kwa kugusa sehemu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Baada tu ya neno subscribe, utagusa alama ya kengele ili wa kwanza kuendelea kupata mafundisho yetu. Tuliwaahidi vitu vingi sana kupitia YouTube chaneli hii ya Farida Othman. Na leo tutakwenda kuwafundisha ni jinsi gani ya kupaka lipstick za rangi mbili kama ambavyo unaona. Tutakuwa na lipstick ya pink, lip shine pamoja na lipstick ya maroon. Bila kusahau tutakuwa na brush mbili kwa ajili ya kusambazia lipstick zetu. Kitu cha kwanza ambacho tutakwenda kuanza, it depend, inategemea. Unaweza ukaanza kwa kupaka lip shine au ukaanza kwa kupaka frame. Nikiwa namaanisha unaweza ukaanza kwa kutumia ile lipstick ambayo ni ya maroon. Na lipstick hii unayopaka, hakikisha unapaka mdomo mzima, yaani upande wa chini vile vile na upande wa juu. Kwa wale nyumba memba niseme karibuni sana sana sana. Vipo vitu vingi ambavyo tayari tulikwisha kuvifundisha na bado tutakwenda kufundisha vingine vizuri zaidi. Kwa hiyo cha kufanya, hakikisha unakuwa nasi, hakikisha umesubscribe YouTube channel hii ili upate kujifunza vitu vingi sana na kwa njia rahisi kabisa. Kwa hiyo nitapaka lipstick yangu kama ambavyo unaona, nitachora mdomo wangu vizuri upande wa chini tayari, vile vile nitakwenda kuchora upande wa juu. Hakikisha unapopaka lipstick za rangi mbili, make sure lipstick zako zinakuwa zina match. Yaani kama ni pinki, make sure unatumia labda kama rangi ya pinki na purple. Yaani make sure unatumia rangi ambazo zina match. Usije ukatumia rangi za dark, unakuta mtu anatumia rangi nyeusi tupu kutegemea lipstick itaonekana. Hapana. Ukipaka hivyo basi lipstick yako haitaonekana vizuri. Lakini pia ukitumia lipstick ambayo ni moja inang'aa sana, moja iko dark, lipstick yako itakaa vizuri kabisa. Tutaendelea kusambaza lipstick yetu vizuri. Sambaza lipstick yangu vizuri. Yes, kwa baada hapo upande wa katikati tutatumia lipstick ambayo ni rangi ya pinki, ila kabla ya yote tutapaka lipstick yangu. Nitasambaza vizuri lipstick yangu. Nitapaka lipstick vizuri kabisa. Kwa baada hapo nitatumia brush kusambaza lipstick yangu vizuri ili kutokuweka mipaka. Nikiwa namaanisha kwamba ile mistari isionekane, lipstick yangu ichanganyike vizuri. Yes. Kwa hiyo baada hapo, baada ya kusambaza vizuri, tutakwenda upande wa juu tutapaka lip shine. Kama hauna lip shine, Utapaka hata mafuta ya mgando, Vaseline, kitu chochote kile ambacho ni mafuta, kwa sababu tunapaka hivi ili kushine, kuifanya lipstick yetu ing'ae. I know that kwamba watu wengi wamekuwa wakiona lipstick inang'aa, lakini wanashindwa kuelewa ni nini ambacho tunatumia mpaka lipstick zinang'aa. Kwa hiyo naomba nikwambie kwamba tunatumia lip shine ili kung'aza lipstick zetu. Yeah. Kwa unaweza ukapaka rangi yoyote, lipstick yoyote kavu, lakini kama unataka ing'ae utatumia lip shine kwa upande wa juu ili kung'aza lipstick yako. Sambaza vizuri kabisa. Yeah, baada ya kusambaza hapo, tutakwenda kushape mdomo wetu vizuri ili kupata muonekano wetu wa mwisho wa lipstick hii. Tutatumia tu foundation, lakini kwa lipstick zetu zipo, tunauza bei nafuu kabisa. Foundation pia zipo, kwa wanaohitaji ni 0657 292650 ndo namba ambayo unaweza ukawasiliana nasi. Lakini pia niseme usisite kuendelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, nikiwa nazungumzia Instagram ni Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook Farida Othman. Bila kusahau na Facebook tuna group la makeup ambayo inaitwa Jifunze Makeup na Malemba. Kwa ukienda pale tafuta Jifunze Makeup na Malemba, pia unaweza ukajiunga nasi. Nitakuwekea hapo linki ili upate kuona group letu. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kujifunza makeup live, sisi tupo jijini Dar es Salaam, tunafundisha makeup kwa bei rahisi kabisa. Ada yetu ni 50,000. Na huyu leo kama unamuona hapa ni mwanafunzi wetu anaitwa Khadija, amekwenda leo kutupakia lipstick hii. Lakini upande wa nyuma kule kuna mwanafunzi mwingine, yeye anaendelea na mazoezi yake. Niseme kama unapenda video hii, asante. Make sure una like, una share na una comment. Tukutane wakati mwingine tena, niseme asante na kwaheri. Bye bye.